Hatimaye moyo wangu sasa umefarijika. Kama alivyosema mwenyekiti, club zote ambazo nimewahi kuzitumikia sikuwahi kufikiria, sio kuomba, kufikiria kuwa mwanachama wake. Nimetumikia, watu wengi wanajua nimetumikia club moja tu nje ya Yanga, lakini huko mtaani nimecheza cheza sana mpira katika level za kikawaida, ligi daraja 4 wilaya, 3 mkoa, si nimekung'uta sana, lakini sikuwahi kuwa mwanachama. Na hata nilipojiunga nao watani zetu sikuwahi kuwa mwanachama, na nadhani labda ilitokana na wanachama, manake we ni miongoni mwao. Waarabu wakasambia bana, laisa minni wala mingumni, wewe si katika sisi wala miongoni mwetu. Waarabu hupenda sana hilo jambo, wakitaka kukukera hutumia neno hilo, yani wakitaka kukutoa njiani, dada yangu Timzo wanakwambia laisa minni, wewe si katika sisi, upo upo tu. Sasa na mimi ni miongoni mwa wanayanga, ni katika wanayanga. Haya, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru mwenyekiti kwa heshima hii kukabidhiwa kadi na mwenyekiti wa club, kiongozi mkuu wa taasisi, ni heshima. Tukio hili niendelee kusema limenifariji sana na nadhani litaniongezea nguvu ya kufanya kazi. Yanga is my home. Siku moja nikifurahi nitawatembeza vyumba walivyolala wazazi wangu wakati wakichezea club. Viko hapa juu. Nitawaonyesha hiki alikuwa analala babangu mdogo, hii mkubwa, hii mzazi. Na nitawaonyesha nyumba niliyozaliwa mimi, iko mtaa wa Jangwani, ni mita kama 100 200 hivi. Kwa hiyo hapa ndio sehemu niliokuwa kuwa, yani nikiwa mdogo viwanja vyangu vilikuwa kucheza magorofani, kutoka chumba huku, kutoka kwenye kodo umeingia jikoni, umeenda umedokoa nyama, umeshuka chini hapo umecheza mazoezi, ndio viwanja vyetu. Kwa hiyo hapa ni my home na nimefarijika kupata hii kadi. Ahadi yangu ni ile ile. Mimi inawezekana nikawa muongeaji sana, lakini mimi ninapokuja kwenye kazi mimi ni punda. Kwa hiyo ahadi yangu ni upunda wangu ule ule kwenye kazi, kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa discipline, kutumikia klabu yangu, kutengeneza heshima ya klabu yangu, kutengeneza heshima ya taasisi hii na viongozi wake na wachezaji na wanachama na washabiki. Tutakwenda kufanya kazi zaidi, na nashukuru niko na ndugu yangu Bumbuli. Huko nyuma watu wengi wakati naingia Yanga walisema yule atakaa kweli na Bumbuli. Hatujawahi kukwazana hata kwa bahati mbaya katika kipindi chote ikitoka moja, hata kwa bahati mbaya, yani hata ile unajua binadamu, si mnajua mkikao nasema vikombe lazima vigongane. Sisi hatuko kama vikombe, hatugongani vikiwa kabatini. Tunakubaliana, tunakaa, tunashauriana nini tufanye, wewe fanya hiki, mimi nitafanya hiki, twende wapi tukafanya hiki. Alhamdulillah tunafanya kazi very cooperative, very united, na unajua kufanya kazi kwa kushirikiana automatically mnajenga mapenzi baina yenu. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri na kushukuru sana brother, lakini na watendaji wote wa management. Juzi nilikuwa kuna mtu aliniuliza swali, unafanyaje kazi na management ambayo ulikuwa hujazoeana nayo? Sijui, labda mimi nijihisi nijione mtu wa bahati. Kwanza nimekutana na CEO ambaye nishawahi kufanya naye kazi before, lakini na wenzangu niliowakuta, kwa mfano kakaangu mkurugenzi wa fedha Haji, wajina wangu mwanasheria wetu Simon Kandoro na watendaji wengine wote wakiwemo wanaongoza kitengo cha maudhui kina Amani na wenzie, tunashirikiana vizuri sana, even kamati ya utendaji. Lakini hapa kipekee ni washukuru wadhamini wetu GSM ambao ndio walionileta Yanga, Ghalib Said na Hersi Said, wao ndio Baada tu ya mimi kuhama kule, wakaniambia wewe unaweza kufanya kazi Yanga, njoo. Nikamwambia itawezekana? Akamwambia kweli Yanga sisi kwa kutoka uniona pale wataniua wala watanichinja. Wakaambia tuachie sisi. Sijui wakafanyaje fanyaje. Mara siku nipigiwe simu niko Dubai, bwana uko tayari? Niko tayari. Uko tayari kuja Yanga? Sasa watanichinja wale. Mimi kweli napenda Yanga, lakini watanikubali? Maana nimewapatua patua sana nikiwa kule kwa makolo, watakubali hao? Kaambia tuachie sisi.